Taasisi ya utafiti wa masuala ya amani duniani iliyoko Stockholm, Sweden, imesema biashara ya silaha kwa ujumla duniani imepungua, lakini imeongezeka kwa kiwango kikubwa barani Ulaya. Taasisi hiyo ya kimataifa ya utafiti wa amani SIPRI, aidha imesema Ukraine imekuwa mwagizaji mkuu wa tatu wa silaha duniani mnamo mwaka 2022. Mtafiti mkuu katika taasisi hiyo ya SIPRI yenye makao yake makuu mjini Stockholm, Sweden, na anayehusika na mpango wa uhamisho wa silaha Peter Weissman, amesema Ukraine inapokea kiasi kikubwa cha silaha kutoka kwa mataifa ya Ulaya na Marekani kufuatia vita vyake vya Russia. Weissman amebaini pia kuwa mauzo ya nje ya nchi ya silaha za Russia ambayo kwa kawaida huwa ni ya juu yamepungua kwa asilimia 31 kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2022. Hata hivyo, usafirishaji wa silaha za Russia kuelekea China na Misri umeongezeka zaidi.